Nataka tuangalie kitabu cha 2 Samuel 12. 12 tusomee 24 na 25.
Samueli wa pili mlango wa 12 24, mstari wa 24 na 25.
Ndio.
Naye Daudi akamfariji Bathsheba mkewe, akaingia kwake, akalala naye, naye akazaa mwana, akamwita jina lake Sulemani.
Aha. Ndio.
Naye Bwana akampenda, akampeleka kwa mkono wa Nathani nabii, naye akamwita jina lake Yedidia kwa ajili ya Bwana.
Haleluya. Hivyo tu. Usiongeze. Hapa ni baada ya Daudi kuwa amelia, hata amekataa kunyamasishwa. Ukirudi nyuma utaona hiyo 12 kuanzia pale around 10 kukuja hivyo, utaona Daudi alikuwa kwa mtihani mkubwa sana na mzito, na alilia sana. Maandiko inasema alijipaka majivu, alikataa kula na kunywa. Maandiko inasema alilala chini. Na kile Daudi alikuwa akipitia hakuna mtumishi alipitia, sababu ilikuwa mtihani ya kwake. Jina la Bwana liinuliwe. Sometimes kuna watu wanatamani saa ile yeye ako na kitu anapitia, ni kama anataka mwenzake apitie na watu wote wanaomjua wapitie. Tuna watu aina hiyo, they look for the sympathy, anakupigia ni kama anataka sasa, sababu analia nyinyi nyote mlie. Mwambie mtu lia ni wakati wako. Ni kweli katika ufalme wa Mungu kila mtu ana wakati wake. Beba msalaba wako. Bwana Yesu ainuliwe. If sincere you are before God, you need to fight your battle alone. Yes, we can pray for you. Yes, we can have mercy for you and pray for you. But you do not dare to come near to us that you think that we are there to carry what you are carrying. It's your turn. It's your turn. It's your time. Bwana Yesu ainuliwe. Be strong in the Lord. Look upon the cross of the Lord. Uangalie msalaba na usimame imara ndani ya Bwana, ubebe msalaba wa kwako bila kubebesha wengine. Tunapokuona we will pray for you. Hamuji kuniangalia hapa jera niko. Tutaweza kuja kuangalia tukisaidiwa. Na tusipokuja tumaanisha tukupendi. Ni kikombe cha kwako. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni vizuri wa Kristo tukomae kiwango ambacho uexpect watu kulete sympathy maishani mwako. But expect God. Sababu Mungu atakuletea utulizo, yeye ni mwaminifu kwa wanawe. Na Mungu atakuletea pole. Na hiyo mwanadamu at the end of the day atakapokuja huu pole, huu pole kwa hili unapitia. Hata ni vizuri wasikuje, according na mimi. Ni vizuri uniombee na usikuje kuniambia pole. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu ikiwa wewe matulizo yako ni pole, basi uko mbali na Mungu. You need God who cannot tell you sorry, but will touch you and make you to see another level, even if you are in the pain. You know, sometimes God akuji kukuondoa kwa uchungu. Mungu akuji kukuondoa kwa uchungu. Mungu anakuja kukusaidia kuona kile unastahili kuona wakati kwa uchungu. Do you know your eyes, they are so open when you are going through the pain? Hello? Hello? Si kama unajua wakati ule unapitia jambo, macho yako huona mbali. Si kama unajua wakati ule umeshiba na uko comfort zone, macho yako hufungana. Hello? Can Christian understand this? Kwamba wakati wote tushaingia kwa comfort zone, macho yetu hupotea. Na upumbavu uja wakati wa shiba. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini wakati wa uchungu, hekima na maarifa na ukuu wa Mungu hushuka, sababu mtu anapokuwa na kilio, ikiwa kabisa anamjua Mungu, kilio chake ukielekeza kwa Mungu. And because Mungu huwezi mtazama zaidi ya masaa 12 akose kutuonesha kitu. Kwa hivyo hata wakati ule tumeshiba ni kuondoa, tumeondoa macho wakati kwa Mungu. If you can keep your eyes to the Lord, Lord can speak with you.
Lord can open a door and you see that is an open door. And we need to be very careful on the time of combat. Ambia jirani, the time of combat. Wakati wa shiba, jihadhari sana. Ikiwa kuna wakati unastahili kufunga na kuomba ni wakati wa shiba. Sababu watu wote hupoteza wakati wa shiba. Hatutasoma, lakini Nebukadneza kulifika wakati mmoja akawa ameshiba na akasimama pale juu kwa Paris akasema, haya yote ni kwa uwezo wangu. Akapoteza neema ya Mungu. Alikula nyasi miaka 7. Na usione miaka 7 ni kama we miaka 7. Bwana Yesu ainuliwe. Uko kwa kitanda au uko kwa nyumba, uko msituni. Na watu wote washaipoteza neema walipotezwa wakishiba. Daudi akatembea, ndio ingia hapa. Ukisoma mlango wa 11, akatembea, hata ni hii tu. Akatembea juu ya orofa kuangalia Paris na vile amefuna na vile Mungu alipokuwa pale juu ya shiba, ameshiba, apungukiwi chochote. Jeshi kule chikatani linapiga vita, linashinda. Kila siku analetewa habari za ushindi. Kila chakula kizuri chote anacho pale. Akamwona mwanamke. Mpendwa, sio watu wengi ingia kwa dhambi wakati wa jangwa. Dhambi ile watu hutenda wakati wa jangwa ni hasira. Hakuna mtu kimbia kwa ukahaba wakati hana kazi. Hakuna. Watu wote hutenda dhambi wakati wa shiba. Bwana Yesu ainuliwe. It is good for the Lord to touch you sometimes. Saa zingine hata ni kama utafika mahali ukikomaa uambie Mungu, ai, na Mungu nimekaa bila kuguswa, uniguse. That is a maturity. Because that is the time you can spend time with God. Baada ya huyu jamaa kukataa chakula, huyu jamaa kujinyenyekesha, huyu jamaa kujifika majivu, huyu jamaa kukataa kitanda. Maandiko inasema alikuwa amelala chini, alikataa kuoga. Maandiko inasema aligoma kuoga, akagoma kula, akagoma kuvaa nguo nzuri, akavaa manguo na akaanguka chini, akagoma kukaa kwenye kiti cha enzi. Na watumishi waliomhudumia hawakuwa wameona jambo ile kwa siku zote zile. Lakini alipoamka hapa, sababu aliamka baada ya jibu la ombi. Na kuna watu wengine wanangojeanga jibu la ombi liwe ni kile alichoomba kitendeke. Daudi alikuwa anaomba mtoto apone, lakini jibu ilikuwa mtoto akafa. Kubali jibu. Oh Mungu, haya ndio yananitendekea na siku zote nimekutumikia, nimenunua viti ngapi kanisani? Mungu haongangwi. If you think whatever you do in the church, you do, ndio umwambie ulifanya. You do because you are given by the Lord. It's opportunity for you. And true, if you are wise, that thing you will come to harvest on the God time, not on your time. Because our Father is faithful. Jamaa alipoambiwa mtoto amekufa, akaamka akaoga. Maandiko inasema akajipaka mafuta. Maandiko inasema akaketi kwa kiti cha enzi, akala na akakunywa. Na watumishi wakashangaa. Baada ya kukula na kukunywa, akamuendea mkewe, akamfariji, akalala na yeye, akasalisha. Maandiko inasema alipoona mwana yule akampenda. Sikia, huyu mtumishi hajakomplain. Bwana Mungu, nimefunga kula na kunywa, nimekataa kiti cha na umenifanyia hivi. Alimwambia it's okay. Akaulizwa, mbona umeoga na ukakula? Akasema mtoto ashakufa, ashakufa, yameenda yote, Bwana atukuzwe. Yaani kukubaliana na jibu la ombi. Na yeye ni jambo lingine la tesa wa Kristo. Hata niliinua saka na matokeo ndiyo haya. Haya ndiyo matokeo niliyoinulia saka. Wala ushinda ukiteta, mwambie Bwana nashukuru sababu nilikuomba nikainua mpaka saka na haya ndiyo matokeo. Matokeo ilikuwa mtoto kufa. Lakini kwa sababu Daudi alishukuru Mungu, kwa sababu Daudi alishukuru Mungu, akafarijika. Naye akawa faraja kwa mke wake. Wakazaa mwana. Kile usariwa baada ya kukubaliana na Mungu ni baraka. You know, people, they are looking for blessing, but they don't connect The blessing and work for blessing. Any blessings comes from this type of walk. Kuna mahali umepitia. Bwana Yesu ainuliwe. And let me tell you, wakati Daudi aliamuka akala akanywa akaenda akafariji, maandiko inasema wakapata mtoto akampenda. Maandiko inasema akampenda, akamuita Suleimani, akarudi akampeana mikononi mwa nabii, naye nabii akamuita Yedida kwa sababu ya Bwana. And this man was born, you know their story. Hakukuwa mtu mwepesi. Kuna vitu zinasalishwa na watu machua ambazo huwezi siangusha. Kuna biashara imetokana na mapito kama haya na kushukuru kwa Mungu, ambayo hata mkikuja hapo the boss hamuiwezi. Hamuiwezi. Vitu zinazoangusha ni vitu hazina dhamana kwa Mungu. Akutukuza Mungu kwa kile alipitia. Mwambie jirani, vyema tutukuse Mungu kwa mapito. Usidhubutu kunungunika. Ati oh, haya yote nimepitia na vile nimtumikia Mungu. Mungu anakuangalia, oh, kwa hivyo ulikuwa unanionga. Okay, enda ujitendee. Hatuwezi muonga Mungu. Whatever God do is doing under their will. Ni mapenzi yake. Anapochagua upande ndege amechagua, wala hakuna chochote umefanya ndiyo achague. Lakini the more you draw near, siku za majaribu utaona neema kubwa ya kusustain, kukua umsujaa katika hiyo mapito. Ukiona mtu ako kwa jaribio na analia kama kitoto, analia kama kitoto, it's like ana baba ulimwengu wa roho. Unajua mpendwa, tunastahili kupitia jambo na tunacheka na tunaendelesha mambo ya kawaida. Murakirate tikaba muge imeni. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Kama ni mke anapitia jambo na ambebeshi mume, kama ni mume anapitia jambo ambebeshi mke, sababu ni la kwake hilo, ni la kwake. Ni vizuri tumachue, ni vizuri tumachue, ni la kwako hilo. Lakini leo unataka nyumba yote ilale chini, walale kwa floor, just because you have been attached. Bwana Yesu ainuliwe. Sema, naomba Bwana unipe kukomaa kiroho. Ndio watu unaona wanatoka ofisini na kisirani, ana kisirani kule na bosi wake anakileta kwa nyumba. Ufumbavu kabisa. Oh, sorry. Sasa hawa wa nyumba kweli walikuwa wameungana na bosi yako. Kukomaa ni kuwa utapitia kile unapitia unakipeana kwa Bwana. Mathayo 11:28. Hebu tusome. Watu wanahitaji waanze kumtegemea Mungu. Wewe mume wacha kumtegemea mkeo. Wewe mke wacha kumtegemea mumeo. Wacha kuwategemea nao. Tegemea Mungu.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha.
Amen.
Look upon the Lord. Beni meno ikikuuma, angalia Yesu. Aja kuamsha mke wako, unamwambia huwezi jali ikiuma na meno hivi, unataka afanye nini? Ajana yeye hawezi lala because wewe unauma na meno. Hiyo ni utoto. Pita kile unapita, pambana nacho, ukitazamia nani? Njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na mnaosumbuka. Mlango umefunguliwa na Yesu. Mwite Bwana, mlilie Bwana kwa sababu ya mzigo wa kwako. Naye huyo mwenzako atabeba wakati wake atabeba. Listen to me. We need to mature. Ambia jirani, we need to mature. Nyumba ikifungwa acha kutangazia kanisa yote.
Watajua, watakwambia pole. Watakwambia pole. Ikiwa umepungukiwa na imani, kuja ukute pastor yako, mwambie hivi ndivyo kulivyo, muombe wawili. Watu watakwambia pole. Hawana lingine, sababu hata Mungu hajawapea la kukusaidia. Na kwa sababu walienda shuleni wakasomeshwa kuambia mtu pole ni muhimu, watakwambia pole. Na utawachukia. Imagine waliniambia pole. Ulikuwa unataka wakufanyie nini? Ukiona mtu ana stretch mkono wake kwako, Mungu amemuallow. Ni Mungu amemuallow. Na tunahitaji tukomae tufike hapo. Ni Mungu amemuallow. That man is part of your blessing. And your blessing is part of their life. Ndio sababu Mungu amemuallow. Hiyo ni kukomaa. Bwana Yesu ainuliwe. Huyu jamaa alikanyia, alikapitia. Baadaye akiwa anangojea mtoto apone, sababu unajua huyu jamaa alikuwa rafiki wa Mungu. Akakuja akaambiwa mtoto hayuko. Akaamuka, akaoga, akajipaka mafuta, akakula, akarudi kwa kiti cha enzi. Wakafanya mkutano na wakamuuliza mbona? Akawaambia hiya, kwani sasa akishakufa nifanye nini? Sasa niache nikae maisha yangu? Hiyo ndio jibu ya ombi. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ndio jibu. Sasa nini jibu la ombi la kwako sio lile unalotaka. Sasa nyinyi muungana na pastor wako, umeomba hiyo kazi, hutafutwa, hautafutwa, matokeo inakuwa ni kufutwa. Unaenda kusema huyo pastor hata si wa Mungu, hata hajaitwa. Matokeo ni kwamba Mungu amejibu ombi, ulikuwa ufutwe. Sababu maybe una kiburi kibaya na Mungu anataka upite wilderness. Hata pastor wako akiomba lazima ufutwe, upitishwe kwa kile kikombe. Watu wa mama kanisa wakifikiria huyo pastor hana nguvu. Hakuna pastor ako na nguvu, ni Yesu hutumia watumishi wa Mungu. We need to depend for Jesus. Put your hope to the Lord. Mtumainie Bwana, mtazamie Bwana. Even if you are praying with your pastor, let your hope be to the Lord Jesus Christ. Wacha imani yako iwe kwa Yesu. And when Lord see you are sincere, trusting, ata walk with you. You can be sincere with your pastor, but you are not sincere with Jesus, and you remain the way you are. And your pastor loves you. We need to learn how to see, to trust and to put our hope to the Lord Jesus. Our changer, our redeemer, our healer is Jesus Christ, who died and be resurrected the third day. Jesus Christ, the Son of the Lord, is our hope. Tutige kwĩrĩgagĩra kũndũ kũngĩ. Watu wengine hata wanatafuta sympathy ya pastor. Yaani wana pastor gani ukakunjĩra pole. Akwĩra pole nĩguo ũracenjerio. Bwana Yesu ainuliwe. Eh? You need to mature. You need to mature. Kwani utabadilisha kanisa mpaka lini? Ati tuliomba na bado nikatendewa. Huyo pastor ananga nguvu. Utakimbizana mkono wa Bwana mpaka utakapomjua. Utaenda kwa mwingine ambaye mambo inatendeka lakini bado ukaukiwe. Na hapo ndio unasema wa ni kama mimi ndio niko na kasoro. Sasa hiyo umehama kanisa sita. Na unajitia nguvu, maandiko inasema tutahama, tutazunguka Yerusalemu na miji ingine kitambo Yesu arudi. Bwana Yesu ainuliwe. Nazungumzia kukubali mapito, sababu mapito ya watu wa Mungu usalisha. Huyu mtoto wangu amekuwa mgonjwa, amekula pesa mingi sana, so what? Unatuambia ndio nini? Wewe hujui kuna mmoja alikufia na anangojea umwambie. Si afadhali wewe amekula pesa mingi umekuwa umepewa. Kuna mwingine aligonjeka hata hospitali haijapelekwa. Sasa hao nao zuiwa watacomplain nini? Bwana Yesu ainuliwe. Tusomee kitabu cha Psalms 103, 103, soma 17, 18 tukiendaenda hivyo.
Zaburi 103 kuanzia mstari wa 17. Bali fadhili za Bwana
Bali fadhili za Bwana sina wale wamchao Bwana.
zinawamchao tangu milele hata milele.
Kusimamia hapo kwanza. Fadhili za Bwana Sina wale wamchao Bwana tangu milele na milele.
Na milele.
You need to check your life whether the grace of the Lord is upon you. Because if you fear Lord, if you honor God, like the Lord told Moses, honor your God all of your heart, all of your mind, and your energy, your wealth, your everything. Fadhili za Bwana asitakuacha, sitakuwa na wewe. Na kama kuna kitu tunahitaji kukua nacho ni fadhili. What do you call it in English version? Somebody read for us.
Mercy.
Eh? Mercies. Mercies of the Lord. You can find a good pastor. But if you lack mercies of the Lord, you can struggle together with your pastor. You can struggle. You can hustle. You can retain one glory. But let me tell you, maisha yako kama haina kitu inabadilika, okoka.
Okay.
Okoka. Lazima kuwe na movement kwa maisha yako Mkristo. Kuwe unateremuka ama unainuliwa. Rĩu teshia. Either wambe guthina muno na ukambia kugerera ikombe nditu wi thiini wa Ngai. That is a change. Kana wambirie kwambatira. Bwana Yesu ainuliwe. You know, I don't know nani aliambia Wakristo kwamba lazima upate mema. You know, Mungu akija unapomlilia akujangi kuondoa kile unapitia. Anakuja kukutia nguvu ya kupitia. Mungu anakuja kukutia nguvu ya kupitia. Alikuja wakati Shadraka, Meshaki, Abednego walikuwa kwa moto, akawatia nguvu ya kushinda moto. Akakuja wakati wa Danieli tundu la simba, akamtia uwezo wa kushinda simba. Hakuna mahali Mungu aliitwa na Yehoshafati wakati majeshi ya maadui imefurika nchi kama changa wa bahari, akakuja akamshindania. Mungu atuondoi, Mungu hakuondoa Yehoshafati na majeshi yake pale, hapana. Alileta ngurumo na radi akawashindania. What God gives, it is power to overcome. God cannot remove you from the fire. No. Kwa hivyo kushuka kwako usidauti Mungu. Juzi ulifukuzwa kwa ndoa, kesho kutwa ukafungiwa nyumba, kesho kutwa umenyang'anywa pesa mahali ulifanyia. Don't complain to the Lord. Tell God, I thank you because I am sure we are together with you. They better take everything, but I remain with you. That is a maturity. Usinungunike. Tell God, thank you, I have you. Niko na wewe, na dunia ikiisha sasa nitaenda na wewe. Wameninyang'anya hiki, wameninyang'anya kile, lakini hawawezi nitoa kwa mkono wako. Bwana, pokea sifa. Baki na Bwana wakati wa kushuka, baki na Bwana wakati wa kuinuliwa. Kuna watu wako active sana wakati wanabarikiwa madhabahuni, wakati mambo wameanza kupanda. Mwambie jirani, hata wakati wa kushuka kuwa active. Hallelujah. Hey! Hello. Pastor, leo sitaweza kuhudhuria ibada, naumwa na mgongo, nasikia naumwa na kichwa. Na wewe kama ungekuwa ndiye pastor wa hiyo kanisa, alafu tunaenda pale Warumi tunaimba ni nini kinaweza kunitenga na wema wa Bwana, alafu tunatajiwa hapo ni njaa, Ni ugonjwa, Ni Unajua vile mnapenda kuimba hiyo maandiko, lakini ngoja mtu ambaye hajakomaa aguse kidogo. Oh, pastor mnikumbuke, ka SMS ka short, very short, kakukuhusia uoga. Unajua hata afadhali mtu anaandika SMS kubwa ndio kueleza exactly what is going through. Lakini Wakristo wanapenda na ukiwa pastor wa Afrika lazima uwe na imani kubwa, sababu usipokuwa na imani kubwa utakufa. They know how to kill you. Anakuandikia tu ka SMS kadogo, munikumbuke, mahali nimefika ni Mungu tu. So unajua hata hajakuambia ni ugonjwa, ni kesi ama nini. They know, they have fashion to kill their pastor. Now To become an African pastor, you need to be very active. Na mtu ambaye amekomaa. Failure to that, you will die. They will kill you. Ka SMS kadogo kauoga tupu. Na ule amebarikiwa sana na anaenda outing, anaandika sitakuwa na nyinyi kwa sababu ya sababu. Huyo ako outing kwa sababu ya sababu. Bado hawezi jitambulisha kwa pastor, anataka bado amebarikiwa na bado ukufe. Sasa ukijiuliza sasa sababu ya sababu. That's why unaona pastor, African pastor, they spend time in office. Kuna tu SMS tume jump hapo. Na ni kwa kuwaua. Siulize jirani wewe unaandikanga aje? Hallelujah. Kwa pamoja. You need mercies of the Lord. And you need to fight mercies of the Lord. If you don't have mercies, I tell you, kuna shida. Ni vizuri sana kupitia kwa kikombe when you have mercies of the Lord. Na uendelee kusingi, unasema haleluya, pokea sifa Bwana, sababu tuko na wewe. Haleluya kwa hiki napitia. Haleluya Baba. Haleluya, pokea sifa. Because you have mercies of the Lord. Tuendelee. Tuko hapo Psalms 103.
Bali fadhili za Bwana na wamchao milele hata milele,
Sina wa mchao milele na milele. Tunahitaji kuona fadhili za Bwana juu yako wakati wa mapito.
na haki yake ina wana wa wana.
Haki yake, sikia, ina generation, wana wa wana na wana. The righteousness of the Lord. Kuna mbegu behind yako haitagusika. Ni mbegu ya Mungu teule, ni mbegu ya haki, sababu hukufanya upumbavu wakati wa mapito, bali fadhili za Bwana zilikuwa na wewe.
Ndio. Yes.
We need to love God. We need to love God. And we need to understand, if you are born again and you are going down, it's the will of God. Kama umeokoka na pambano zako zinaendelea kukuteremsha, sema haleluya kwa kuteremuka, sababu kuna siku ya kuinuliwa, kuna siku ya kupanda, kuna siku ya kufutwa machozi. Maandiko inasema Daudi baada ya kulia akamjua mkewe, akapata kitoto ambacho kilipewa jina la Bwana Yedida, naye akamuita Solomoni. Jamaa aliyetisha ulimwengu mzima. Hakusaliwa kwa mbwembwe mbwembwe, alizaliwa baada ya machozi.
Amen.
Ai, si machozi yako itokee kitu.
Amen.
Si ufike mwisho hiyo machozi izae kitu.
Amen.
Si ukomae kwa hiyo machozi utukuse mtu, utukuse Mungu, utukuse Mungu kwa hiyo machozi. Sababu pale mwisho kuna kitu utaachilia.
Amen.
Uzae kidovu cha baraka. Kumbuka huyu ni mwana wa uzeeni wa Daudi. Daudi alikuwa ametembea safari kubwa sana na Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Wala saa hii Daudi analia hapa, hatusikii akisema, oh Mungu, nimekuwa mwaminifu, oh Mungu. Asisema, Baba, naomba unisamehe, unisafishe na uache mtoto aishi. Soma utapata. Aliomba kusamehewa na kusafishwa na mtoto aishi. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Wala hakuanza kulalamika mbele za Bwana. Angalia Gideoni, anatoka, ni Gideoni ama Jefitha? Jefitha anatoka vitani, amepigana, amepata ushindi. Kinachomkuta ni mwanawe wa pekee, msichana wake wa pekee. Sasa ametoka na ushindi, amekuwa na ushindi, ushindi umegeuka kuwa machozi, na Mungu akabaki akiwa Mungu. Akamtoa mwana. Mungu akabaki akiwa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. We need to know how God work. Unaweza kutoka kwa ushindi ukutane na kilio. Unaweza kutoka kwa kilio ukutane na shangwe na nderemo.
Amen.
In all situation, in all temperature, God is God.
Amen.
Katika mazingira yote, mazuri mabaya, mtu aliye na Mungu, Mungu ni Mungu. Mungu hupatikana kwa mazingira yote. Mungu yuko kwa mazingira yote.
Mungu hapimwi na temperature, Mungu haonekani na matendo, Mungu anaonekana na roho ya uaminifu na uaminifu wa unyenyekevu.
Hey! Hey, guy.
We need to show God that we love indeed, because God alipotupenda ilimgharimu, hata kama ni Mungu. Sasa unashindwa, ni Mungu na anatoa sadaka. Sasa anatolea nani? Lakini anataka kutuonesha upendo wangu umeniforce kufanya kitu.
Amen.
Nampenda Mungu, nampenda Mungu, nampenda Mungu. Ukeka hatia. Hiyo ni ciugo na ciaragio nginya nĩ ngoma.
Yes.
Shetani pia anasemanga nampenda Mungu.
Eh.
Unajua bado shetani hata yeye anajua Mungu ni baba yake. Ni vile yeye ni muasi. You better stop words and you begin to do action. Kuna watu wana opportunity ya kuenda mbali sana, ya kuwa watu wakuu siku za baadaye, lakini wanaopoteza hizo opportunity kwa selfishness, kujipenda kwingi. Wamepewa nafasi ya kusalisha lakini hawasai. Wamepewa nafasi ya kuinvest lakini hawainvest. Siku za usoni wataaibisha jina la Bwana, sababu wataulizwa, miaka yote hii umekiri Bwana, hivi ndivyo unamalizia? Sababu hawakusalisha, hawakupanda, hawakuinvest the grace of the Lord, ndiposa vitu vianze kuwatunukia. Angalia Zakaria in the out of the Lord, ako mwaminifu madhabahuni, ameinvest useeni, ameingia kusafu Mungu, akakutana na malaika huko, akaambiwa. Alipokosa kuamini akaambiwa utakuwa bubu mpaka siku hiyo. Haleluya! Zakaria alichokisaa kilitisha ulimwengu mzima. Kwa nini? Miaka yake ya jangwa ya kungojea, alikaribia kiti cha neema. Alitumia alichokuwa nacho kwa uwepo wa kumtafuta Mungu. Whatever we are given, we are given for the Lord. Hello? We are given for the Lord. We are given for the kingdom. There is time will come you need the grace of the kingdom. Lakini hiyo grace itatokana na kile umanifest in the kingdom. Kwa ufalme wa Mungu hakuna uongo. Hello? Stop pretending. Tell God, I want to be real. I want to be real. I want to serve you with a real heart. I want to come to you with a real mind. Jina la Yesu liinuliwe. Be real in the worship. You'll come to thank me. Akristo tutahitaji kuachana na show off. Tutahitaji ukomaa. Tuachane na show off, tuwe real. Bwana Yesu ainuliwe. Tuachane na uchoyo, tugeukie Mungu tumtumikie. Tugeukie Mungu tumtumikie. Jina la Yesu liinuliwe. Haleluya. Tugeukie Mungu tumtumikie. Alitupenda, alitusaa. Alitusaa kupitia mwanawe. Akatuordain kupitia Roho wake Mtakatifu. Ametutia mafuta. That we may serve. Let us have fruits. Sema kutoka leo, Bwana nisaidie. Niwe na matunda katika anga yangu ya kiroho. Mapito yangu isiwe bila matunda. Nisaidie ili uzeeni mwangu matunda yanifuate. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.